Hello, upo katika Dakika Moja na Dr. Ndimbo. Kukubali makosa. Basically, hakuna mtu ambaye hajawahi kukosea. Wengi wetu na kila mmoja wetu kwa namna moja au nyingine umekwisha wahi kukosea rafiki. Tunakosea kwenye kufanya kazi, tunakosea kwenye kufanya biashara, tunakosea kwenye mahusiano, kwenye familia, kwenye imani. Tunakosea katika maeneo mengi kama sio yote katika maisha. Lakini tatizo sio kukosea. Tatizo ni namna gani unakabiliana na hali ya kukosea kwako. Umeona? Wengi wetu tukikosea tunaanza kutafuta sehemu ya kulaumu. Tunalaumu serikali, tunalaumu mtu, tunalaumu hali ya hewa. Tunatafuta tu sehemu, the punching bag, tupate sehemu ya kulaumu. Lakini ukweli ni kwamba kulaumu kwako hakukusogezi popote. Ya? Kukosea kwako na kukubali kukosea. Mtu ambaye unakubali makosa yako, kwanza unajijengea heshima. Pili, unajipa nafasi ya kukosolewa na kujikosoa. Lakini tatu, unajipa nafasi ya kujifunza. Kukosea sio aibu. Aibu ni kurudia kosa. Na unapokosea ukachukua kukosea kama sehemu ya kujifunza, utasonga mbele na mafanikio yako yatakuwa karibu kabisa. Hata katika vitabu vya dini, ukikosea na kukiri makosa yako na kujisamehe, unaweza ukapata nafasi ya kufanya yaliyo bora zaidi. Usiogope kukosea, lakini ukikosea, kiri makosa, jifunze na songa mbele. Tukutane kazini. See you at work.